Ni kwa namna gani simba wanaweza kusaidia uwepo wa wanyama wengine kuendelea kuwepo, lakini uwepo wa uoto asili katika maeneo yale, hususan malisho yanaliwa au yanaendelea kuwepo kwa utaratibu wa kisayansi.
Mimea ikiwemo hasa majani inashukuru mno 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 uwepo wa simba, kwamba wale wanyama wa majani wana uwezo wa kula kiwango kidogo sana. Tunapima ni kama asilimia labda 40 tu kwa mwaka
Kwa hofu ya kukamatwa na simba akikaa eneo moja kwa muda mrefu.
Kwa hofu ya kukamatwa na simba. Na simba analiweza hili vizuri sana, kwa sababu pale simba alipo mara nyingi wale wanyama anajaribu kuficha ile taarifa ili kadri iwezekanavyo wasiwe na ufahamu. Sasa kukosa ile taarifa ina maana ile hofu ambayo ndiyo jambo la msingi sasa inachukua nafasi ya kuhakikisha wakila tu kidogo wanaona hapa pametosha, riski ni kubwa, wanahamia eneo lingine. Serengeti ina zaidi ya nyumbu tuseme 1,200,000, alafu ina pundamilia nafikiri karibia nusu ya hiyo, alafu na hawa Thomson Gazelle. Hawa ni wanyama ambao wana hamahama, lakini ndio tunawaita key grazers, yani ndio wanyama wanaovuna majani ya mbuga za Serengeti. Unaona, sasa ukitoa kwa mfano nyumbu peke yake, ukiwatoa nyumbu hao 1,200,000, ukachukua leo hii ukaleta ng'ombe 1,200,000, Serengeti itakuwa jangwa ndani ya miezi 3. Sasa swali linakuja, ni regulator yupi, ni mdhibiti yupi anayeweza kufanya wale wakavuna kidogo na kuhamia sehemu nyingine? Inajulikana wanaenda kutokana na mvua, lakini pia mvua zikiacha utaona wanalazimika kuhama kutokana na uwepo wa simba. Sasa ndivyo nature inavyofanya kazi, na huu ndio umahiri sasa wa simba, sio kurarua, uwezo wa kurarua au wa kuua watu, ni kwamba ana uwezo wa kusimamia ikolojia ya maeneo mbalimbali anapopatikana.
Ni mtafiti mkuu huyu Dr. Dennis Ikanda kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori nchini TAWIRI akijaribu kudadavua mengi kuhusiana na mnyama huyu simba ambaye ametajwa kuwa na faida nyingi za kiuhifadhi, kiekolojia, lakini na za kiutafiti katika sekta hii ya uhifadhi wa wanyamapori hususan simba.